Na pia nashukuru sana Mheshimiwa Osoro, vile umesema saa hizi lugha ambayo nataka tuongee ni lugha ya maendeleo. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka uliopita. Sasa scorecard yetu inajulikana baada ya miaka 5. So mimi kama gavana wenyu nawashukuru sana vile mmekuja hapa, na pia tuko tayari kutembea na rais wetu tukileta maendeleo hapa. Tulikuwa na ile memorandum yetu ambayo tulimpatia kama viongozi wa Kakamega. Wiki ijayo tunaenda kufuatilizia ili tuone zile mipango zote za Madala Tea Factory, mambo ya barabara, mambo ya international airports kule Kakamega, na pia level 6 hospital yetu ikuwe equipped and operationalized.
Nimshukuru sana, niwashukuru viongozi wenu hapa, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta. Kuna kitu nasoma kutoka kwenu kila siku, maneno ya kuheshimiana bila kulimana, bila kuchimbana, kukaa pamoja. Na huo mwelekeo ambao umepatia hii jamii na hao viongozi, it is not something to be taken for granted. Sio rahisi kupata vigogo wawili kama hawa, wanaishi kama wandugu, wanatembea pamoja, wakitetemesha earthquake wanatetemesha pamoja. Na mimi naona hiyo ndio njia ya kipekee ya kupeleka taifa mbele, wakati viongozi wanafanya pamoja, wanaheshimiana na wanakuwa mfano mwema mpaka kwa viongozi wengine, na pia wananchi hawa watawafuata.
Na madhehebu yetu yote mtusaidie, muunganishe watu. Nyinyi ndio mnapatisha watu, nyinyi ndio mna saa ingine tukipoteza wapendo wetu mtatusaidia kwa mazishi. Kila pahali mnatusaidia. Nyinyi ndio mnatupatanisha wakati kuna shida. Please do your job. And Barasa, be strong as governor of Kakamega. Lusaka, be strong as governor of Bungoma. We have nowhere else to go but to work with you. And we shall work with the president, and I and my brother Moses Masika Wetangula, we have made it very clear that anybody who is moving around peddling falsehoods, peddling fitina, peddling all sorts of lies, please close that shop. Funga hiyo biashara kwa sababu haitanunulika. We want to forge ahead na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Our unity must matter. Our unity must count for something. Everywhere we go, watu wanatuuliza, na nyinyi kule mmejipanga namna gani? Wapi Mugabe? Nimekuwa Tana River na Mugabe last weekend. Watu wa Tana River wanatuambia, na nyinyi watu wa Western, si muungane? Kwa sababu wanaona mwingine amevaa sufuria kwa kichwa, mwingine anaongea mambo haieleweki, mwingine anaenda huku. Hii mambo haitusaidie.